Njema, tuna habari njema kwa sababu nimeona kwamba wakati mwingine tunakuwa tunatoa hizi habari alafu baadaye watu wanakuja wanazirudia na kuonekana kwamba wao ndio wenye sosi.
Habari njema. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo cha msingi nikaona kwamba sasa nitakuwa nafanya countdown na nitaanza na wachezaji watano ambao watasajiliwa na klabu ya Yanga.
Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Lakini baadaye tena nitakuja nitatoa countdown ya wachezaji watano kwa upande wa Singida Black Stars, Azam na timu nyingine Simba na kuendelea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo leo nafikiri tutakwenda, nilikuwa nimepanga nianze na mchezaji mmoja, na nikasema hapana, ngoja leo niwapatie ladha ili waweze kupata majina mawili ambayo kimsingi ni bado tu ile kwenda kutangazwa, lakini taarifa zao zote zimeweza kukamilika.
Ndio. Mhm. Mm.
Lakini pia inaashiria namna gani ambavyo hizi timu ziko bize katika kuhakikisha kwamba zinatengeneza mazingira mazuri kabla msimu haujaisha na kuweza kuona msimu unaokuja unakwenda kuwa ni msimu wa namna gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho kimekuwa kikidominate soka la ndani kwa muda mrefu sasa, na sasa hizi wanakaribia kuchukua ubingwa wa nne wa ligi, wanakaribia kuchukua ubingwa wa FA mara nne, wanakaribia kuchukua ubingwa wa Mapinduzi, yani kombe la Muungano ambao linaendelea kutokana na kikosi ambacho wako nacho, na lakini pia wanafahamu kwamba wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu wakiwa na malengo ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kutawala soka la Afrika, na imekuwa ni timu ambayo katika misimu hii mitatu imeweza kuchukua mataji 10, kitu ambacho sio kawaida kuweza kukiona katika ligi ya kwetu.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wangetamani kuweza kuona kwamba ile form, ile klasi ambayo wako nayo wanaweza kwenda kuendelea nayo.
Mm.
Kwa hiyo leo nitakwenda kutoa majina mawili ambayo kimsingi biashara imeshakwisha.
Mhm.
Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa anatazamia kufanya jambo akaangalia sehemu nyingine.
Mhm. Aha.
Jina la kwanza ni jina la kipenzi chao, kipenzi cha wanajangwani, mchezaji ambaye wanayanga walimpenda sana, wanampenda sana, na siku zote wanapomuona wanajisikia unyonge kumuona akiwa kwenye jezi ya timu nyingine.
Ndio. Mm.
Huyu sio mwingine isipokuwa ni Feisal Salum.
Ndio.
Unaona, huyu Feisal Salum ni almost deal done, kama sio 100% amesharudi katika viwanja au katika maeneo ya mitaa ya Twiga na Jangwani.
Bwana we. Kwenda wapi?
Kinachosubiriwa tu ufike ule wakati aweze kutangazwa kwa utambulisho mkubwa, na nafikiri utafanyika kwenye siku yao ya wananchi kama sijaelewa.
Eh. Eh.
Zungumza, inapotokea mchezaji yoyote akapata ofa yoyote kutoka ligi ya Tanzania kwa sasa, akapata nafasi ya kuweza kuchagua, hawezi kuiacha ofa ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo timu imetengenezwa, ubora walionao, mazingira yao, mahusiano kati ya management, wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wao.
Mm.
Imekuwa ni timu ambayo ina mshikamano na upendo wa hali ya juu sana. Vitu vyao wanakuwa wanafanya wamoja. Unaweza kuona mashabiki wao ambao wamekuwa wakifanya mara kadhaa wakiweza kuwa motivate wachezaji wa timu yao, na sio timu yao tu, hata wa timu pinzani. Lakini pia ndio sehemu pekee ambako yeye kulimtambulisha na ndio timu pekee ambayo anaipenda Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo ameamua kurudi nyumbani.
Feisal Salum.
Kwa hiyo atarudi, atakwenda kukabidhiwa jezi na kuanza kuitumikia.
Mm.
Kwa hiyo msimu ujao, hiyo ndio taarifa. Kwa hiyo kama utakuwa unasikia habari nyingine, sio anahusika wapi hapo, hizo ni story kama story nyingine. Ninapozungumza Fabrizio wa Afrika, manake nakuwa nimemaliza kila kitu kuhusiana na usajili.
Ndio. Ndio umefunga hivyo.
Ndio nimefunga. Kwa hiyo leo ninafunga rasmi taarifa ya Feisal Salum Zanzibar Finest kwamba msimu unaokuja wa 2025 2026 atakuwa katika jezi yake ile ya kijani na njano ambayo ilimtambulisha katika ulimwengu wa soka.
Ndio. Mm.
Akiwa pale inaonekana na anaenjoy. Kwa hiyo anarudisha ufalme wake wa mataji na itakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuwania sasa nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja.
Eh. Okay.